Naamini hujambo na karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa taarifa kutokea hapa Dream Online TV, zikiwa ni taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikikufikia mara kwa mara kupitia hapa, lakini pia naamini umeendelea kuzipokea kila wakati kwa udhibitisho, uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kila wakati, ambazo taarifa hizi mbalimbali zimekuwa zikikufikia kwa hisani kubwa ya wewe ambaye tayari umeshakwisha kusubscribe. Lakini kama bado hujasubscribe, nikwambie karibu sana, kisha na subscribe, kwani utakuwa sehemu salama ya wale wanapokea taarifa na kupata taarifa kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi kwenye hili, tukitazama kwa kina kuhusiana na uchambuzi wa kina, maelezo na taarifa zetu mbalimbali. Siku za hivi karibuni pia kumekuwa na vuguvugu kuhusiana na kocha Patrick Aussems, lakini pia hii ni baada ya kufukuzwa kwa kocha Mwinyi Zahera Mkongomani kutokea pale Young Africans, ambako aliweza kumfukuza kazi na kibarua hicho kuchukuliwa kwa muda na Charles Boniface Mkwasa Master, ambaye mpaka sasa ndiye anayekiongoza kikosi hicho. Sasa tukielekea kuna dirisha dogo la usajili, ni kwamba kulikuwa na vuguvugu la pia kuweza kuondolewa katika kikosi hicho kwa Patrick Aussems ambaye ndiye kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa yeye anashangazwa na hali hiyo, lakini pia anashangazwa na kitendo hicho cha baadhi ya tetesi kuwa hapa na pale kwamba yeye anaelekea kwenye kufukuzwa ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems ameeleza kuwa anashangazwa na baadhi ya mashabiki kukosa imani naye licha ya kuwa timu haina matokeo mabaya sana kutokana na kucheza michezo 9 na kufanikiwa kushinda michezo 7 kati ya hiyo, kutoa sare moja na kufungwa mchezo mmoja. Lakini Mbelgiji huyu amesema pamoja na changamoto kadhaa ambazo kikosi chake kimeipitia, lakini anaamini ana kikosi imara ambacho kinafanya vizuri msimu huu na kuweza kuibuka ama kuwa mabingwa mara tatu mfululizo kutetea ubingwa wao wa ligi kuu Tanzania bara waliochukua msimu 2018 19. Lakini pia nyuma ya hapo waliweza kunyakua tena ubingwa huo wakiwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika licha ya kuondolewa mapema sana msimu huu. Lakini licha hiyo pia wametamba kwamba watafanya vizuri kunako ligi kuu Tanzania bara na kuweza tena kufanya vizuri. Lakini namnukuu hapa Patrick Aussems anasema lazima ukutane na changamoto katika mahala popote ambako unafanya kazi, na hilo nadhani ndio lipo wakati huu ambako mimi, lakini kama haitoshi kila kocha anatarajiwa ili afukuzwe ama anaajiriwa ili afukuzwe. Kwa maana hiyo sina hofu yoyote, ninaendelea kuwa na majukumu yangu pale Simba. Nimenukuliwa akizungumza Patrick Aussems, hata kama itatokea kutimuliwa sitakuwa wa kwanza, kwa vile katika soka hakuna kocha wa kudumu, ila bado naamini Simba haina sababu ya kuwa na pressure kwa sasa. Tuna kikosi imara nasi tunatekeleza majukumu yetu kwa ajili ya kuwapa furaha mashabiki, na hilo ndilo ambalo mimi kwa mara nyingine mara nyingi nimekuwa nikilipigania sana, kuweza kuhakikisha mashabiki wanapata matokeo yale ambao wanayataraji wanapokuja uwanjani, kwani amekuwa sehemu muhimu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kushinda mara kwa mara, hasa wanapocheza kunako dimba la Uhuru, dimba la Taifa. Mara zote wamekuwa ni wengi kweli kweli, kitu ambacho kimekuwa pia kwa Tanzania kimenifurahisha na kuweza kunipa hamasa zaidi. Haya anasema Aussems. Pressure dhidi ya Aussems ilianza baada ya Simba kupoteza mchezo dhidi ya Mwadui Football Club kwa kufungwa bao 1-0 mkoani Shinyanga. Kipigo hicho kilikumbusha machungu ya kuondoshwa kwa hatua za awali za michuano ya ligi ya mabingwa dhidi ya UD Songo, ambako pia baadhi ya mashabiki walionekana kuhaha huku na kule, wakitaja kila mtu akizungumza lake. Lakini pia baadhi ya uchambuzi wa soka wakiwa wanalijadili hili la mashabiki kuweza kuwa shinikizo la baadhi ya makocha kufukuzwa. Kumbuka ilikuwa hivyo hivyo kwa kocha Mwinyi Zahera ambaye aliweza kufukuzwa na kikosi ama na uongozi wa Young Africans, baadhi ya watu wakidai kwamba bado alikuwa na muda wa kuweza kutazama. Lakini pia vuguvugu hapo hapo likaibuka la mwalimu ama kocha Patrick Aussems naye kuweza kutajwa kwamba huenda angekuwa sehemu ya kikosi hicho kuweza kufukuzwa, lakini licha hivyo bado ameendelea kuwepo. Lakini pia yeye ameshangazwa na baadhi ya mashabiki kuweza kuondoa imani ya kutokuwa na imani naye kwa sababu ya yeye pia anaamini ana uwezo mkubwa sana kuweza kuiongoza kikosi hicho kikanyakua tena ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu 2019 2020. Sasa vuguvugu hilo la mashabiki lilizibwa malizimwa ghafla baada ya uongozi wa Simba kuonesha uko imara kuweza kumwamini coach, na anamzungumzia Patrick Aussems ambaye pia anakabiliwa na mchezo unaofuata dhidi ya Ruvu Shooting. Hii ni baada ya kucheza michezo 9 ya ligi kuu Tanzania bara na ligi kuu kuweza kusimama kwa siku kadhaa, ikiwa ni pamoja Na michezo ya timu za taifa ikichezwa ikiwemo Equatorial Guinea walicheza hapa nchini Tanzania, na baadhi ya wachezaji kuweza kuitwa katika timu hizo mbalimbali ambazo wanashiriki katika michezo hiyo na kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kama ambavyo ratiba inakuwa imepangwa. Ikumbukwe Simba Sports Club imekuwa na mwendelezo mzuri kama ambavyo umefahamu ni kwamba wenyewe tayari wamekuwa na mwendelezo mzuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara, wakiwa wanaonyesha kuweza kuhitaji pia kutetea ubingwa wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao waliweza kunyakua msimu wa 2018 19 kama alivyokujuza. Baada hapo 2019 2020 wanapambana kufa au kupona kuweza kuhakikisha kwamba wananyakua ubingwa huo. Kumbuka Simba wanapumuliwa kwa karibu sana na Kagera Sugar wenye pointi 20 na wenyewe wakiwa na pointi 22. Huku Aussems anaendelea kukiandaa kikosi chake kuelekea mchezo wa Ligi Kuu dhidi ya Ruvu Shooting ambao utapigwa Jumapili Novemba 24 kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambako ni mchezo ambao Simba inahitaji kushinda ili kurudisha hali ya utulivu kwa mashabiki wake, kwani matokeo tofauti na ushindi yanaweza kumweka kwenye wakati mgumu tena Patrick Aussems ambaye baada tu ya kupoteza mchezo dhidi ya Mwadui alianza kuingia katika vuguvugu la mashabiki huku na kule, wengi wakiwa na madai kwamba bora afukuzwe naye kama alivyofukuzwa Sagera. Sasa kiprofessional nadhani kwenye soka hii haiko sawa, lakini endapo kama atafanikiwa kushinda mchezo huu wa Jumapili ya Novemba 24 dhidi ya Ruvu Shooting, ambako ni mchezo utakaofuata baada ya kusimama kwa ligi kuu kwa wiki moja ama mbili hivi, ambako sasa watacheza mchezo huu kuna dimba la Uhuru wakiwa nyumbani wakiwakaribisha Ruvu Shooting. Baadhi ya mashabiki wakihitaji kuweza kuona timu hii inapata matokeo ama inashinda katika mchezo huu. Kumbuka Simba kwa siku za hivi karibuni pia imekuwa na mapungufu katika eneo la ushambuliaji, kwa maana kwamba striking, ambako kukosekana kwa John Raphael Bocco ambaye ni majeruhi kumeweza kusababisha pia kuweza kukosa ubunifu katika eneo la ufungaji ambalo mara zote amekuwa akishikwa, kwa maana kwamba akikabwa sana. Meddie Kagere kumekuwa na ugumu sana kupenyeza ama kupenya eneo la mabeki, kwa maana kwamba hakuna mshambuliaji mwingine anayemsaidia Meddie Kagere MK14 ambaye amekuwa na uwezo mkubwa, lakini pia akiibuka mfungaji bora kunako msimu wa 2018-19 magoli 23, lakini sasa hali yake bado ikionekana akiwa na magoli 8 kwenye michezo 9 aliyocheza si mbaya, kwa maana kwamba mpaka sasa na wastani mzuri wa ufungaji, hakuna anaye ambaye amemfikia kwa ufungaji huo wa magoli licha ya kutokufunga kwenye michezo kadhaa ikiwemo mchezo dhidi ya Mwadui, mchezo dhidi ya Singida na baadhi ya michezo mingine ikiwemo mchezo dhidi ya Tanzania Prison Wajelajela ambao waliwakaba Simba Ko wakiwa nyumbani, kwa maana kwamba wakatoa suluhu kwenye mchezo huo ambao ulikuwa ni wavuta ni kuvute. Mashabiki wakaonesha hisia zao mbalimbali kwa kuhitaji kwamba mwalimu Patrick Aussems naye afukuzwe, kwani ameshindwa kukiongoza kikosi hicho kupata matokeo yanayowafurahisha wao kama mashabiki, kitu ambacho pia uongozi wa Simba ulilipinga vikali na kuweza kuonyesha kwamba wako imara katika kuhakikisha kwamba mwalimu Patrick Aussems anaendelea kusalia katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kimeonekana kwa hali na mali kwamba kinapambana kufa au kupona kuweza kuhakikisha kwamba pia kinatetea tena ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ili kuweza kurejea katika klabu bingwa barani Afrika. Zungumzia mashindano ya kimataifa ambayo walishiriki kunako msimu wa 2019 kutinga hadi hatua robo finali, lakini msimu wa 2019-20 wameishia karibu sana kunako michezo ya awali kabisa dhidi ya Songo, wanaondolewa mapema kabisa wekundu wa Msimbazi Simba. Licha hivyo bado wameonekana wenye moyo pamoja na dhamira ya dhati kuweza kutetea ubingwa huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao kwa mahakika ni mgumu kwelikweli na unahitaji timu kuweza kujiandaa vizuri kutokana na timu ambazo zinaenda huko zikiwa ziko vizuri na zimejipanga kuweza kupata matokeo stahiki kuendana na kile ambacho uongozi unahitaji, lakini pia timu mbalimbali zimekuwa zikijipanga zaidi. Na ikumbukwe mashindano haya hasa Simba wameshashiriki na wameona sehemu ambayo wanahitaji kuweka nguvu zaidi ni wapi, na naamini sasa uongozi uko katika maandalizi kabambe ya kuhakikisha kwamba wanaendelea kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2019 na 20 ili kwenda kushiriki tena klabu bingwa barani Afrika, ambayo endapo kama akishiriki mara ya tatu atakuwa ni mara ya tatu mfululizo, licha ya mara ya pili kushindwa kufanya vizuri, lakini tuna imani kwamba mara ya tatu mfululizo atakuwa na uelewa wa hali ya juu kuhusu mashindano haya na mengine mbalimbali tutakayowashuhudia. Una nafasi kubwa sana ya kuacha maoni yako kuhusiana na hili alilosema Patrick Aussems kuhusiana na kufukuzwa kwake kibarua, na baada ya hapo ukishaacha maoni yako mimi nitayapitia kuweza kuyasoma moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Kila wakati kupitia dawati la Dream Sports tumekuwa na maoni ya wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakiacha, nasi tumekuwa sehemu ya kuyasoma na kuyafikisha kwa umma wa Tanzania, lakini sehemu husika na kuweza kujua kipi ambacho wanahitaji baadhi ya wachambuzi wa soka, lakini baadhi ya wadau wa soka wanaofahamu soka, na nafasi kubwa sana kuweza kuacha maoni yako, nami niko tayari kuweza kuyasoma. Lakini pia hakikisha una subscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe.
Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili kupokea notification tu pale ambako taarifa inawekwa kwa muda mwafaka kutokana na taarifa husika ambayo itakuwa umeifuatilia na kuweza kuifahamu kupitia hapa Dream Online TV. Nikutakia wakati mwema utazamaji wa taarifa zetu mbalimbali ambazo kwa mahakika zimekuwa zikichukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania bila tatizo la aina yoyote ile. Wewe ni sehemu kubwa ya familia ya Dream Online TV ambayo imewezesha kufika hapa. Basi hakikisha unakaribisha wengine kuweza kusubscribe channel yetu ya Dream Online TV kila wakati. Tuendelee kuwa pamoja katika taarifa hizi mbalimbali, mchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani